Nakuambia kwamba pressure inapanda, pressure inashuka kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Young Africans akimkaribisha Al Hilal kutokea kule nchini Sudan. Zibaki siku chache sana Watanzania, lakini pia wananchi wenyewe wana hamu, wanaosubiri kwa hamu kuelekea mchezo huo wa ligi ya mabingwa dhidi ya Al Hilal. Niko hapa na Maki Yanga na mambo mengi kweli kweli, lakini kabla sija kuzungumza naye ni kwamba habari za K4S Security, mabingwa walinzi nchini Tanzania, wanatufanya sisi hapa tunakuwa salama masaa 24, bila kuwasahau Mapembe Lokago wanasafirisha mizigo kutoka China kuja hapa Tanzania. Tembelea pia Johnson Trader ukajipatia vifaa bora vya ujenzi kama vile nondo, bati pamoja na telize. Bana Maki, uko vizuri?
Niko poa kabisa, ndio maana nikuta mitaa Mjangwani hapa najimwamba fine najilizisha. Siona nipo kwenye jengo safi kabisa yenye boresho Tanzania mzima hususan na dunia mzima.
Yaani unacheza leo utachoka.
Na ndio maana niko nyumbani leo nimekuja kutembelea leo.
Yaani
Hii inaonyesha ishara kwamba Mwarabu tayari kashakufa.
mapema.
Unauliza jibu tena?
Unasema ule Mwarabu mgumu kweli kweli, yani akiwa nyumbani kama akiwa ugenini kama nyumbani, na akiwa nyumbani kama ugenini tu.
Nakwambiaje, hakuna mkate mgumu mbele ya chai, asikwambie mtu aina yote. Yanga on fire, Yanga ni noma. Yoyote anakuja mbele yetu sisi tunatandika. Sisi kazi yetu ni kuonyesha kwamba misimu hii ambayo msimu ulioisha kuchukua ubingwa mara 22, 21, 22 na msimu ambao tunaenda nao 22, 23. Hii inaonyesha ishara mpaka mashindano ya kimataifa. Na maana sisi tumekuja, yani tumekuja kutafuta vitu, sio kuja kumtafuta mtu.
Yaani kutafuta ubingwa.
Yani ubingwa mpaka klabu bingwa barani Afrika.
Watu wanasema kwamba pengine ile historia ya miaka 24 ikapanda mpaka miaka 25 kwa kushinda Young Africans kutinga katika hatua ya makundi.
Hayo maneno ya watu tu, au sinazungumza mtu tu. Hata yeye mwenyewe kwa nyumbani kwao kazungumza hizi kwa zungumza hizi. Wewe ushawahi kusikia kitu kizuri kina nani? Kinakosa kusemwa. Kizuri lazima kisemwe. Na ndio maana kila kukicha sasa hivi unaambiwa Yanga anacheza na Mwarabu, Yanga anacheza na Mwarabu. Ushasikia nani Simba anauliziwa? Ushawahi kusikia Simba anauliziwa mechi zake? Hawezi kuuliziwa kwa sababu timu yake mbovu. Kwa lazima uulizie Yanga. Huyu anasema sisi tunafika kwenye hatua ya makundi, huyo ni muongo. Sisi tunaenda mpaka finali. Yaani msimu huu. Msimu tunafika mpaka finali.
Hizo za ndani.
Yaani hapa ninachokuhakikishia asilimia, ndugu mwandishi Mpenja. Hapa tu makundi nishapita tayari. Hapa naenda kwenye kuitafuta robo finali. Hapa naenda kuitafuta nusu finali. Hapa naenda kuitafuta finali. Hii kutokana na uongozi ambao tuliokuwa nao kwa msimu ambao tunaenda nayo. Kwa hiyo viongozi wamejipanga, nawashukuru sana. Nashukuru sana jopo la GSM, vile vile na wachezaji wetu ambao tumesajili wamekizi viwango. Kwa hiyo hawezi wakatuangusha, wala Nabi hawezi akatuangusha, wala viongozi hawezi kutuangusha. Na ndio maana unakuta sasa hivi Yanga tuna rais, tuna makamu, kuna CEO mpya. Sasa unataka nini? Kwa nini ushindwe kuchukua ubingwa? Unategemea nini? Ujue mtu ukishaleta vitu kama hivi, ina maana miundo ya pesa ipo tayari. Kazi yake ni mfano, wewe ukifika kazi yako ni
Sogeza.
kusogeza tu, mtu anapita.
Hatari. Yaani sasa hivi yoyote yule na aje.
Yoyote yule, yani yoyote unamtaka wewe, sio Al Hilal, sio Al Hilal huyu. Tumempiga kipindi kile Al Hilal mwaka 2014. Hapa tukampiga goli moja, goli likifunga na Simon Msuva. Alafu kuna game nyingine 2016 ilipigwa na Nadir Ayubu Cannavaro. Nadir Ayubu Cannavaro ilipigwa kona na Simon Msuva. Cannavaro akapiga kichwa. Matokeo yake tukaenda kule ndio hivyo tena mcheza kwao utunzwa. Na ile kwa sababu tu yani ndio hivyo ile mlaji. Ile papatu papatu nikupiga mabastola nje mpaka Onana anakosa penalti Banuzi, lakini ingekuwa ile kipindi hiki hatukuwa tunatoa mapema. Kwa ile Yanga ile ya miaka ile ya nyuma ndio Yanga hii ambayo tunaenda nao msimu huu.
Hatari. Hiyo ndio nasema mtoto mdogo yake minevi yoyo.
Si kwamba wewe unajua hii ndio Yanga ya hatari. Yaani Yanga balaa. Anayekuja sasa tunamchana na kiwembe.
Lakini uwanja ule utajaa kweli, maana tumeshuhudia siku ya Mwananchi watu walihamasishana sana na uwanja kujaa. Safari hii nini ambacho kitakuwa cha tofauti kuhamasisha mashabiki waende wakaujaze ule uwanja?
Mimi nisemee kwamba kwanza uwanja utajaa. Uwanja utajaa kutokana hii mechi ya kimataifa. Maana ilikuwa kama bonanza. Bonanza kuna mwingine mkoani hatoki. Umeona kuna mwingine anaamua labda ana shughuli zake zingine anaendelea na shughuli zake. Lakini tuko kwenye mashindano ya kimataifa. Kimataifa mechi inachezeka Jumamosi. Wewe unashindaje kuja uwanjani? Yaani hivi sasa ninavyoongea na wewe, yani sikosei kama kesho au kesho kutwa kuna matai kutoka Burundi anaingia hapa Tanzania. Kuja kwa Dar es Salaam Young Africans tunapomkanyaga huyu Al Hilal. Huyu Ibenga sijui Ibenge sijui inaitwa nani sijui kibolo kwenye gani tunaenda kumkanyaga hapa uwanja huu. Kwa hiyo
Wanasema anawafahamu wachezaji wengi sana wa Young Africans. Huyo Fiston Kalala na yeye anamfahamu sana. Tuisila Kisina ndio usiseme, wanawafahamu pia akina Juma Shabani, akina Joyce Lomalisa. Wengine wanasema kwamba hiyo ndio itakuwa njia rahisi ya Young Africans kwenda kupoteza mapema huo mchezo.
mimi nisemee kumfahamu ni jambo la kawaida tu.
Mbona hata sisi wenyewe upande wetu sisi, mbona wachezaji wengi tunafahamu tu kwa wao. Yule lazima aseme vile kutokana lazima mvuta kamba lazima aambie upande wake. Kwa hiyo ni maneno yake. Ila kitu ambacho ataka siku ya Jumamosi atapokunguta pale. Kwanza kuna neno moja litamka mwenyewe Ibenge, sisi tulisahau wana Yanga. Akasema kwamba Yanga akinifunga akinitoa kwenye mashindano anajiuzuru. Umeelewa? Na ule janja yake kujiuzuru kuna sehemu anataka kwenda. Sasa sisi tunataka ajiuzuru mbele yetu sisi. Hapa tunamkunguta na tukaenda kule nyumbani kwake kule, sisi tunaenda kazi yetu ya kurelax. Waeke mabomu yao sijui waleke nini, walipue nini, si kazi yetu ni uwanjani. Uwanjani kule watu wanalinda. Kule kuna watu maafisa wote, yani kuna ulinzi mkubwa sababu huwezi kumuingilia mchezaji katikati. Umeelewa? Kule kuna ulinzi. Kwa hiyo si kazi yetu sisi ni labda kule kwenda kucheza na mabomu tukiwa baba siku tu shughuli tunaendelea nazo. Tunaendelea kwa sababu wanataka kutupoteza kimabomu. Sasa wachezaji wetu sisi saikolojia zile tayari tunazijua. Sababu ule mchezo umeanzia katika walipocheza na Sentinel ya Ethiopia. Sawa, walifanya mambo kama yale. Kwa hiyo mimi nafikiri mpaka wachezaji wetu saizi tunavyoongea hivi na viongozi wote wamejiandaa kwamba kwenda kuyapokea mabomu ya kule, wao wapigwe wafanyeje, lakini sisi tunaonesha kazi tu uwanjani.
Mchezaji upi ambaye ataenda kuonyesha kiwango kizuri sana dhidi ya Al Hilal ambaye unatamani ni wake?
Wachezaji wote wanaonyesha kiwango na ndio maana wote tumewasajili wazuri. Sisi hatuna wachezaji kwa kucheza 300 400 kama wenzetu Masamtama anafundisha tu vilago. Sisi hatuna wachezaji kama hao. Sisi tuna wachezaji wazuri. Na ndio maana tunasajili wachezaji safi. Sisi hatuna wachezaji wa mafungu mafungu. Leo hii kesho sisi tunataka aende sehemu fulani unampeleka kule mara kalale hivi mara hivi. Sisi hatuna hivyo. Sisi tuna pesa. Klabu aina yoyote duniani, yani unavyoona, yani wachezaji wote wa Afrika, yani akiambiwa neno Yanga tu, mtu anakimbia haraka haraka anakuja. Simuona Kisinda, kaona nyumbani kumenoga, nyumbani kuko safi. Lazima urudi. Unaangalia kwamba hii klabu ina ubora gani? Umeelewa? Sasa hivi ubora unaonekana, klabu ina ubora mzuri, lazima urudi. Huwezi kukosekana kurudi.
Yaani za chini kabisa goli chache kwa Al Hilal ni ngapi? Mack Yanga.
Hapo mimi labda nimemuonea huruma kwa sababu kutokana ndio hivyo nifanyeje, tuko katika mashindano ya kimataifa naye anataka kulitafuta. Hapo unamnua kapigwa 5.
0.
5 nimeshakwambia 5 utajua kwa ngapi, lakini 5 anapigwa.
No, hatari.
Na uhakika asilimia. Yaani nampiga 5. Yaani kajitahidi sana nikapungua 4, lakini zaidi hapo sishushi tena. Na asitegemee kwamba nitamfunga magoli kipindi cha pili, cha kwanza naanza.
Yaani kabisa.
Cha kwanza nikitoka pale nampiga kipindi cha kwanza napondoka pale na 3. Nenda mapumziko, naenda kujiuliza Nabi anafanya mambo yake, cha pili akija pale kwa 2 au 1, shughuli tumemaliza. Tunaenda kule nyumbani kwao kwenda kurelax tu.
Hatari, hebu tupe kionjo sasa, watazamaji wa Mpenja TV wanataka kupata ile ladha ya Mack Yanga.
Hii Mayele Hutuisila Morrison Kisinda wanatokaje alilali wanatokaje kwa Mkapa mtoto mdogo yake Mina Pioyo mtoto mdogo yake Mina Pioyo ile michezo anoicheza alilali Yanga tushamaliza hawezi kucheza na sisi oyo hata ufanye nini utakalia utake usitake kwa Mkapa umefika.
Hatari. Mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni Mack Yanga bana, ametamba sana kuelekea mchezo dhidi ya Al Hilal kutokea pale Sudani. Sisi tunahesabu siku tu kama sio masaa kuelekea kwenye mchezo huo, hamasa za mashabiki kwa mashabiki wakaendelea kupeana. Mimi naitwa Latifa, nilikuwa na Asha Kabuga hapo, alikuwa anakuletea picha zilizokuwa na ubora kweli kweli, lakini kabla sijakwenda kukuaga, nikukumbushe kutembelea maduka ya Nairobi Sportswear hapo pale Kariakoo, bila kusahau ukitaka kunukia vizuri nenda kwa Fabulous Perfume ukajipatie perfume nzuri kweli kweli, bila kuwasahau Merere Sportswear wapo hapo Kariakoo tu, nenda ukajipatie vifaa vya michezo mbalimbali, jezi, ukitaka vya mazoezi, ukitaka yani vitu vyote vya michezo ambavyo unahisi hiki kitanifaa, nenda katika maduka ya Merere Sportswear. Mpenja TV sisi tunazungumza michezo.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili.
Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Au nikamnyoshe huyu.
Wewe wewe.
Oh, in! Wow.